إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bado tuendelea katika kueleza masala yanayofungamana na namna Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa akiswali sala za sunan ambazo ni ratiba na hukumu zake. Maudhui ya jana au nukta ya jana ya pili tulikuwa tueleza wasfu sunani ratibati wa ahkamuha, namna ya kutekeleza au kutekeleza sala za sunna ambazo ni ratiba na hukumu zake. Jana tukaeleza sala moja ya kwanza, salatu lfajri, sala ya sunna ya alfajiri, hukumu yake, namna yake, fadla na namna Mtume alivyokuwa akikhafifisha na kufanya nyepesi rakaa hizi mbili, na kile ambacho alichokuwa akikisoma na akifanya nini baada ya kusali rakaa hizi mbili akiwa nyumbani. Na je, yule ambaye atakosa yani kuzisali rakaa hizi mbili ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alosema khairun min ad-dunya wama fiha, ni bora kuliko dunia na vilivyomo ndani yake. Yani yule alomiliki dunia wewe ukamuona mtajiri, hakushindi wewe ambaye hukosi kusali rakaa hizi mbili za nini, za alfajiri. Naam, leo tuingia katika kueleza ratibatu salati dhuhri, zile sunna za ratiba za sala ya dhuhuri, qabliya na baadia. Asema Sheikh hafidhahullah katika risala hii Bughyatul Mutatawwi fi salati at-tatawwu, wa yataallaqu bihadhihi ar-ratiba, na inafungamana na ratiba hii almasailu taliya, masala yafuatayo. Awalan, masala ya kwanza ambayo yanayofungamanisha na ratiba hii, hukmuha, hukmu ya ratiba hii ya dhuhuri qabliya na baadia ni nini? Upo. Thaniyan, pili, wasfuha, namna yake, Mtume alikuwa akiswali vipi sunna za ratiba ya qablia ya dhuhuri na baadia, wa fadluha, na fadla zake. Thalithan, nukta ya tatu ambayo tutakaoizungumza, man fatatuhu al-arba'u qabla adh-dhuhri, yule ambaye atakosa kuswali ratiba ya adh-dhuhri qablia atafanya nini? Ankuja swali yakimiwa, ankosa kuswali rakaa nne za ratiba ya dhuhuri atafanya nini? Rabi'an, ya nne, man fatatuhu rak'atani ba'da adh-dhuhri, yule ambaye atakosa kuswali zile rakaa mbili za ratiba baada ya dhuhuri, akizikosa aweza kuzikidhi? Jana tulizungumza sunna ya salatu lfajri, lau ya kwamba mtu atakosa, kuna namna mbili. Namna ya kwanza Ambao shekhe ni bora atakidhi baada tului shams, baada ya jua kutoka, au atakidhi mubashara baada ya sala alfajiri, atasimama akidhi zile rakaa mbili kama alivyofanya yule sahaba jana, na Mtume akamwangalia, hakumwambia kitu. Ni dalili ya iqrar, yaitwa sunna iqrar, sunna ya kwamba Mtume yani alikiri lile jambo, hakulikataza, yaingia katika sunna vile vile. Naam, wa ilaika bayanu dhalika bitafsil, na sasa twakubainishia hili bitafsil, kwa ufafanuzi. Nukta ya kwanza, hukmuha, hukmu ya sala za sunna za ratiba ya adhuhuri qabliya na baadia, nini hukmu yake? Asema Sheikh, ratibatu salati dhuhuri, ratiba ya sala ya dhuhuri, min assunani almustahabba, ni miongoni mwa sunna almustahabba zilizopendekezwa, allati thabatat an rasulillah, ambazo zilizothubutu kutoka kwa Mtume, qaulan, kuzieleza, wa fi'lan, na kuzifanya kimatendo. Ni katika sunan ambazo ni mustahabba, zenye kufanya nini? Zenye kupendekezwa. Mtume akiwapendekezea watu, akiwahimiza watu, na simthubutu kwa kauli ya Mtume akisema fadhila ya kusali sala za sunna qablia ya dhuhuri na fadhila ya kusali sala za sunna baadia, wa fi'lan, na kimatendo. Yani yeye mwenyewe hakusema tu, alifanya matendo. Kwa hivyo kilicho bora wakati kunakosemwa, baada ya kusema kitekelezwe matendo. Ndivyo alikuwa Mtume, sunna iwaieleza kwa mdomo na kuwahimiza watu, halafu yeye mwenyewe akawa yuwafanya nini? Yuwaitekeleza. Walam yati ma yadullu ala wujubiha, Sheikh yasema haikuja dalili yoyote ya kuonyesha sala ya sunna ya ratiba ya kabla dhuhuri au baada dhuhuri ni jambo ambalo la wajib, bali tumesema minas sunani almustahabba, ni miongoni mwa sunna zenye kupendekezwa na kuhimizwa zilizothubutu kutoka kwa Mtume kwa maneno yake na matendo yake. Tuingia katika nukta ya pili, sawa dhahira? Nukta ya kwanza hiyo, hukumu zake si wajib, ni mustahab. Nukta ya pili, wasfuha, namna ya kuziswali. Mtume aliswali vipi sunna hizi? Wa fadluha, na fadla yake. Naam, ratibatu dhuhri, ratiba ya sala dhuhuri, ziko namna takriban tatu. Namna ya kwanza, imma an tusalla arba'an qabla salati dhuhri, imma mtu asali rakaa nne kabla ya sala gani? Adhuhuri. Wa arba'an ba'daha, na rakaa nne baada yake. Yani Mtume alikuwa namna ya kwanza ya kusali sala ya ratiba ya dhuhuri alikuwa akiswali nne kabla dhuhuri na nne baada adhuhuri, sawa? Nne nne. Hii ndio namna ya kwanza. Namna ya pili ya Mtume kusali ratibatu dhuhur, wa imma an tusalla arba'an qabla salati dhuhuri wa ithnatayn ba'daha, wa imma an tusalla arba'an, imma iswaliwe rakaa nne qabla salati dhuhuri, kabla ya sala ya dhuhuri, wa ithnatayn ba'daha, na rakaa mbili baada ya dhuhuri. Namna ya pili ni kusali rakaa nne kabla ya dhuhuri na rakaa nne baada ya nini? Ya dhuhuri. Namna ya kwanza ni kusali nne kabla ya dhuhuri na kusali nne baada ya dhuhuri. Hiyo ni namna ya kwanza. Ya pili ni nne kabla dhuhuri na mbili baada dhuhuri. Namna ya tatu tupo, naam, wa imma an tusalla ithnatayn qabla salati dhuhuri, imma ni kusaliwa rakaa mbili za ratiba dhuhuri kabla ya sala ya dhuhuri, wa ithnatayn ba'daha, na rakaa mbili baada yake. Kwa hivyo hii ya mwisho ni mbili mbili, mbili kabla dhuhuri na mbili baada dhuhuri, baada ya kuingia nini wakati.
Tunsema swala yoyote ya sunna, qaida, narudia tena, inayoswaliwa kabla ya wakati wa dhuhuri kuingia, swala gani? Nasema nini? Ha? Nasema ni dhuha. Swala yoyote ambayo itaswaliwa kabla ya wakati wa dhuhuri kuingia mchana, inaingia hukumu gani hiyo? Ya dhuha. Kwa hivyo hizi swala za ratiba zaswaliwa baada ya wakati kuingia, na namna ni ngapi tulizozitaja? Tatu, nne nne, sio nne mbili, alafu mbili mbili. Shekhe yasema hafidhahullah, ayu dhalika faala almuslim, yeyote katika hii ambao atakayefanya Muislamu biniyati ratibati salati dhuhri, akasali kwa nia ya ratiba ya sala ya dhuhuri, ajzaahu, itakuwa yajuzu kwake yeye. Wa kana muaddiyan hadhihi sunna, na atakuwa ametekeleza sunna hii. Naam, hizi tunsema namna tatu, dalili zake ni zipi? Twaja katika dalili. Naam, wadalilu ala mashruiyati hadhihi sifa, na dalili zilizokuja za kuonyesha namna ya kusali katika sifa hizi, alhadithu taliya, hadithi zifuatazo. Kwanza tunsema nne kabla na nne baada. Dalili yake ni ipi? Ni hadith aliyopokea al-Imam Ibn Majah na al-Imam At-Tirmidhi an Ummi Habiba, kutoka kwa Ummi Habiba qalat, asema sami'tu Rasulallah, nilimsikia mtume wa Allah yaqul, akisema man hafadha ala arba'i rak'atin qabla adh-dhuhri, man hafadha, yoyote atakayehifadhi kusali arba'i rak'atin, raka'a nne, qabla adh-dhuhri, kabla ya dhuhuri, wa arba'in ba'daha, na raka'a nne baada yake, haramahu Allahu ala an-nar, Allah atamharamishia yeye moto. Allah atamharamishia yeye moto. Mwenye kuhifadhi, maana ya kuhifadhi hapa ni kudumu akaendelea kusali rakaa nne kabla dhuhuri na rakaa nne baada dhuhuri, haramahu Allahu ala an-nar, Allah atamharamishia moto. Akhrajahu at-Tirmidhi, hadith ameipokea at-Tirmidhi wa Ibn Majah, na akaipokea al-Imam Ibn Majah. Al-Sheikh al-Albani akaisahihisha katika Sahih Sunan Ibn Majah, na vile vile katika Jami'ul Usul pia imesahihishiwa. Asema Sheikh baada ya kutaja hadithi hii, tuko pamoja. Wal hadithi yadullu, hadithi hii ni dalili ya kuonyesha ala istihbabi salati arba'i rak'atin qabla adh-dhuhr, juu ya kupendekezwa au kusuniwa sala ya arba'i rak'at, rak'a nne qabla adh-dhuhri, qabla dhuhri, wa arba'i rak'atin, na rak'a nne ba'da adh-dhuhri, ba'da adh-dhuhr, wal muhafadhati 'alayha. Hili ndilo la mwisho, wal muhafadhati 'alayha, na kudumu kusali rakaa hizi nne kabla dhuhuri na rakaa nne baada nani adhuhuri. Sawa jamaa? Naam. Hadithi ya pili, an Abdullah ibn Shaqiq qal, hadith imepokewa na Abdullah ibn Shaqiq asema sa'altu Aisha an salati Rasulillah an tatawwu'ihi, asema huyu Abdullah ibn Shaqiq, nilimuuliza Bibi Aisha radhiyallahu anha juu ya sala ya mtume ya sunna, faqalat, akasema kana yusalli fi baiti qabla adh-dhuhri arba'an, alikuwa mtume akiswali nyumbani kwangu kabla adh-dhuhri, kabla ya sala ya dhuhuri ya jamaa, arba'an, rakaa ngapi? Nne. Thumma yakhruju, kisha akitoka, fayusalli binnas, akiingia msikitini kuswalisha watu, kisha thumma yadkhulu, kisha akiregea akiingia nyumbani kwangu, akishaingia nyumbani kwangu, fayusalli rak'ataini, akisali rakaa ngapi? Mbili. Kwa hivyo hii ni ile sampuli ya pili, akisali nne nyumbani kabla, alafu akirudi baadia akisali wapi? Nyumbani, rakaa ngapi? Mbili. Wa kana yusalli binnas almaghriba, alikuwa akiswalisha watu magharibi. Thumma yadkhulu, kisha akiingia nyumbani, fayusalli rak'atayn, akisali rakaa mbili. Wa yusalli binnas alisha, Na alikuwa akiswalisha watu isha. Wayadkhulu baiti, akiingia nyumbani kwangu, fayusalli rak'atain, akiswali rakaa mbili. Wa kana yusalli min al-layl, alikuwa akiswali usiku 9 rakaatin, usiku swala zake za usiku akiswali rakaa 9. Fihinna alwitru, ndani ya hizo 9 ndani yake kuna nini? Witr. Wa kana yusalli laylan tawilan qa'iman, alikuwa akiswali swala zake za sunna laylan tawilan qa'iman, usiku mrefu husali akiwa amesimama. Wa laylan tawilan qa'idan, na usiku mrefu akiwa ameketi. Wa kana idha qaraa wa huwa qa'imun, alikuwa anapoanza kuswali akasoma hali ya kuwa yeye amesimama, rakaa hurukuu wa sajada na husujudu, wa huwa qa'imun, hali ya kuwa amesimama. Akianza kuswali sala, Allahu akbar, akiswali kwa kusimama, rukuu yake yani hurukuu kwa kusimama, na husujudu kwa nini? Kwa kusimama. Wa idha qaraa qa'idan, lau atasoma akiwa ameketi kama hivi. Sunna ya kuswali kuketi kwa yule ambaye aweza aketi mutarabbian, aketi mutarabbian ni hivi nilivyokaa mimi, hivi ndivyo sunna kuswali kwa kuketi. Lau huwezi swali vyovyote, lakini Mtume alikuwa akiswali swala ya sunna akiswali mutarabbian hivi, Allahu akbar. Asema idha qaraa qa'idan, anaposwali akisoma hali ya kuwa keti, si kwamba akitaka kurukuu usimama, hurukuu na akisujudu hali ya kuwa afanya nini? Haketi, si kwamba atasoma alafu asimame. Wa kana idha talaa alfajr, na alikuwa idha talaa alfajr, alfajiri inapochomoza, salla rak'atain, akiswali rakaa mbili. Yani alfajiri ikiingia swala lako, alfajiri ikiingia, mujarrad ya kwamba wakati ukuingia wewe swali, hata kama adhani bado, muhimu kuingia. Kwa nini? Kwa wakati. Salla rak'atain, akisali rakaa mbili. Akhrajahu Muslim. Hadith amepokea al-Imam Muslim. Qultu, Sheikh yasema, nasema wal hadith, na hadithi hii yadullu ala mashru'iyyati salati arba'in qabla dhuhri, ni dalili ya kuonyesha kufaa au kusaliwa, kujuzu kusali rakaa nne kabla dhuhri, wathnataini ba'daha, na yani rakaa mbili baada yake. Hii ni dalili ya namna ya pili ya kusali. Sawa, ni dalili ya namna gani ngapi? Ya pili. Naam, hapa shekhe yasema wadhahir, na dhahiri ya hadithi ilivyo, yani ya kwamba akisali rakaa nne, kana yusalliha alayhi salatu wassalam, alikuwa akiswali muttasilatun, akiunganisha bitashahudain, akiunganisha yani tahiyatu mbili, ya kwanza na ya pili, duna faslin, pasi na kupambanua, bitaslimi, kwa salamu. Yani alikuwa akiunganisha tashahud mbili, akiketi tashahud ya kwanza na tashahud ya pili pasi na kupambanua kwa salamu, yani akasali mbili akitoa salamu, akasali mbili. Asema hii ndiyo dhahiri ilivyo. Alafu shekhe akasema fatuadda, ikatekelezwa namna hivi, kasalati rubaiya, kama sala ya rakaa nne. Sala ya rakaa nne ni kama dhuhuri, sala ya rakaa nne kama alasri, na sala ya rakaa nne kama isha. Ndivyo alivyokuwa akiswali. Lakini asema watukhassasu, lakini huhusishwa, yani min umumi hadith hii yahusishwa kusali rakaa nne kwa salamu moja kama sala ya rubaiya na tahiyatu, yahusishwa na hadithi ya Mtume, salatu llaili mathna mathna, salatu llaili wannahar, sala ya usiku na mtana, mathna mathna, yani sala za sunna za usiku na mtana husaliwa rakaa mbili. Hapa napenda kuingia mahali katika kitabu cha Almawsu'atu Alfiqhiyya Almuyassara Cha Sheikh Hussein al-Awaisha. Haya masala ameyaeleza kwa utafsil, na naomba musikize isije mkatatizika. Yani yasema kwa ufupi ya kwamba hizi dhahir ni kwamba alikuwa akiswali hivi, lakini waweza kuswali rakaa mbili mbili, bali bora sunna, sala za sunna za mtana na usiku za swali sala rakaa ngapi? Mbili mbili na salamu. Haya, asema Sheikh yani Hussein al-Awaisha katika kitabu chingine Mawsu'atu al-Fiqhiyya al-Muyassara asema idha salla arba'an qabla adh-dhuhri au ba'dahu fahal yusallim ba'da kulli rak'atayn? Unwan topic, atakaposali rakaa nne kabla adh-dhuhri au baada yake, je, atatoa salamu kila akisali rakaa mbili? Sheikh yasema yajuzu, yafaa an yusalliha, kuziswali duna an yufsala bainahuma bitaslim, pasi na kupambanua baina ya swala hizi na salamu. Yani yajuzu kuswali rakaa nne kwa kuunganisha, sawa, yani kwa attahiyatu ngapi? Mbili. Taib, alafu asema wal afdal, lakini lililo bora an yusallima ba'da kulli rak'atayn, ni kule kutoa salamu baada ya kila rakaa ngapi? Mbili. Lakini akiswali zote pamoja kwa kushikanisha yajuzu, tumfahamiana. Lakini bora kuswali yani rakaa mbili ukatoa salamu, alafu rakaa mbili kwa salamu, liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa hadith Mtume asema salatu llaili wan nahar mathna mathna, sala za sunna za usiku na mchana ni rakaa mbili mbili. Hadith ameipokea Abu Daud, akaisahihisha Albani, na akaipokea Ibn Khuzaima, na akaitaja katika Tamamul Minna. Alafu akasema shekhe, hii hadithi hii salatu llaili wan nahar mathna mathna yatiliwa nguvu na hadithi ambayo siku Mtume alipoiteka Makka, alipokuwa Makka, siku ya kuiteka Makka aliswali dhuha rakaa 8. Dhuha aliswali rakaa ngapi? 8. Yusallimu min kulli rak'atayn, alikuwa akitoa salamu kila baada ya nini? Rakaa mbili, kuonyesha sala ya sunna ya mtana ni aula zaidi mtu asali rakaa ngapi? Mtana na usiku. Mtume aliswali swala ya dhuha siku alipoiteka Makka rakaa 8, akiswali rakaa mbili mbili. Tumfahamiana. Asema hadith ameipokea Abi Daud, yani ya kwamba duna taslim, pasi na salamu, yani alikuwa akitwali rakaa mbili. Twaingia katika kitabu. Qala Abu Isa at-Tirmidhi. Naam, twenda jamani, sio tumefahamu sasa waweza kuziswali kuzishikanisha, lakini bora ni kuswali rakaa ngapi? Mbili mbili, kwa sababu Mtume asema salatu llaili wan nahari mathna mathna, sio? Halafu Mtume mwenyewe aliposali swala ya dhuha siku ya fathu Makka alisali rakaa ngapi? 8. Kivipi? Mbili akitoa salamu, mbili akitoa salamu. Asema Sheikh, qala Abu Isa at-Tirmidhi, asema Abu Isa at-Tirmidhi, wal amalu ala hadha inda akthari ahli al-ilm min ashabi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa man ba'dahu. Na kulifanyia kazi hili liko katika wengi wa watu wa ilmu miongoni mwa masahaba wa Mtume na waliokuja baada yake. Yakhtarun, watachagua an yusalli ar-rajul, asali mtu qabla adh-dhuhri, kabla ya dhuhuri, arba'a rak'atin, yani rakaa nne kwa kuunganisha. Hapa rakaatin ni rukuu ngapi? Nne kwa kuunganisha. Wa huwa qawlu Sufyan ath-Thawri, ndiyo kauli ya mwanachuoni Sufyan ath-Thawri wa Ibn al-Mubarak wa Ishaq wa ahli al-Kufa. Alafu Sheikh yasema waqala ba'dhu ahli al-ilm, wakasema baadhi ya ahli al-ilmi, salatu al-layli wan-nahar mathna mathna, sala za sunna za usiku na mtana husaliwa rakaa mbili mbili. Yarauna, wao wanaona, alfaslu, kupambanua, Baina kulli rak'atain, kati ya kila rakaa mbili akatoa salamu, kila rakaa mbili akatoa salamu. Wabihi yaqulu Shafi'i, na ndiyo kauli ambayo aliyoisema al-Imamu Shafi'i wa Ahmad na al-Imamu Ahmad. Lakini vile vile tunaona kauli ya baadhi ya wanazuoni wakichunga ya kwamba kuswali rakaa nne kwa pamoja kabla nini hiyo adhuhuri. Naam, asema Sheikh, wataqaddama, na imetangulia, fi lfasli fi fadli sunan rawatib, nyuma tumesoma fadla ya suna za rawatib. Hadithu Ummi Habiba, hadithi ya Ummi Habiba qalat, asema sami'tu rasul sallallahu alayhi wasallam, nilimsikia mtume akisema, ma min abdin, hapana mja yoyote, muslimin, ambaye ni Muislamu, yusalli lillahi, atasali kwa ajili ya Allah, kulla yaumin, kila siku, 12 rakaa, rakaa 12 za sunna, tatawuan, ambazo za sunna, ghaira faridha, si za faradhi, illa bana Allahu lahu baitan fil janna, isipokuwa Allah atamjengea nyumba katika pepo. Allahu akbar! Twataka nyumba katika pepo, mambo rahisi haya. Twataka kuharamishiwa na moto, maneno ya mtume ni kweli. Waman asdaqu min Allahi, inna khaira alkalami kalamu llah, inna asdaqa alhadithi kalamu llah. Maneno ya kweli ni maneno ya nani? Wa khaira alhadi hadi Muhammad. Akwambia hifadhi rakaa nne kabla dhuhri na rakaa nne baada dhuhri, Allah atakuharamishia pepo. Allah atujalie katika wao. Illa bana Allahu lahu baitan fil janna, illa Allah atamjengea nyumba peponi, au buniya lahu baitun fil janna, au atajengewa nyumba peponi. Nazo arba'u rakaatin qabla dhuhri, kusali rakaa nne qabla dhuhri, wa rakaataini baada dhuhri, na rakaa nne baada ya dhuhuri, mpaka mwisho wa hadithi. Hapa alileta kipande hichi mahalu shahid ya kwamba kuonyesha yule mwenye kudumu rakaa nne kabla dhuhri na rakaa nne baada dhuhuri na nyinginezo katika sunan ratiba atajengewa nini? Nyumba katika pepo. Nyumba ya Allah si mchezo. Wataqaddama hadithu Aisha, imetangulia hadithi ya Aisha, kana la yadau arba'an qabla dhuhur, alikuwa hawachi kusali rakaa nne kabla ya nini? Ya dhuhuri. Wataqaddama hadithu Ibn Umar radhiyallahu anhuma, imetangulia hadithi ya Ibn Umar akisema hafidhtu min an-nabiyi sallallahu alayhi wasallam 10 rakaatin, nimehifadhi kutoka kwa mtume rakaa 10, rakaataini qabla dhuhri, rakaa mbili qabla dhuhri, wa rakaataini baadaha, na rakaa mbili baada yake. Zote hizi namna tatu tumeshasoma hadithi zake, bali na fadhila zake, bali na fadhila zake. Walillahi alhamd. Twaja katika nukta ya tatu, man fatatuhu al-arba' qabla adh-dhuhri, yule yeyote ambaye atapitwa na zile rakaa nne kabla dhuhuri, ambao fadhila yake nini jamaa? Mwenye kusali rakaa nne kabla dhuhuri na mbili baada dhuhuri, fadhila zake nzipi? Bana Allahu lahu baitan fil janna, sio? Na mwenye kudumu kusali rakaa nne kabla dhuhuri na rakaa nne baada dhuhuri, haramahu Allahu ala an-nar. Naam, yule ambaye atakosa kusali rakaa nne kabla dhuhuri zikimpita afanyeje? Warada ani rasul sallallahu alayhi wasallam, imepokelewa kutoka kwa mtume annahu kana idha fatatuhu al-arba'a qabla adh-dhuhri, anapokosa kusali rakaa nne kabla dhuhuri, sallahunna ba'da al-asri, alikuwa akizikidhi ba'da al-asri. Sallahunna ba'da al-asri, anapokosa kusali rakaa nne kabla dhuhuri qablia, anazikidhi ba'da al-asri. Au la, sallahunna ba'da salati dhuhuri, sio, afwan, astaghfirullah, sallahunna ba'da salati dhuhuri, akiziswali baada ya sala ya dhuhuri. Naam, hadith ameipokea al-Imam at-Tirmidhi. Naam, asema an Aisha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume Kana idha lam yusalli arba'an qabla adh-dhuhri, alikuwa ikiwa hakusali rakaa nne kabla adh-dhuhri, sallahunna ba'daha, anaziswali baada yake, anaziswali baada yake. Akhrajahu at-Tirmidhi, hadith amezipokea al-Imam at-Tirmidhi wa Ibn Majah na Ibn Majah, na vile vile al-Sheikh al-Albani akaisahihisha.
Yani anaswali rakaa nane, anaswali rakaa nane
Naam, naam, atakuwa tasarruf, itategemea hizi yule ambaye atakosa kusali rakaa nne kabla dhuhuri. Sasa ikiwa asali na mbili itakuwa ngapi? Sita. Atakuwa katika fadhila wenye kujengewa nini? Nyumba. Ikiwa atasali na nne siwe nane, atakuwa katika fadhila walioharamishwa na moto. Itategemea nia yake alikuwa akusudia nini.
na yani adumu hivi, adumu hivi.
Naam, naam, adumu hivyo. Walhadith, hadithi hii yadullu, ni dalili ya kuonyesha hadithi ya kudumu. Sheikh Rashid ni hii nne kwa nne, hadithi ya nne kwa nne. Hii ni katika hadithi ambayo ya kudumu, sababu hadithi yenyewe ilikuja man hafadha, yule ambaye atadumu. Naam. Haya, walhadithi yadullu, hadithi hii ni dalili ya kuonyesha ala anna man fatatuhu al-arba'a ar-rak'at, yule ambaye zitamkosa kusali rakaa nne kabla dhuhuri, baada ya dhuhuri, sallahunna, ataziswali baada fardhi dhuhuri mutlaqa, baada ya sala ya dhuhuri moja kwa moja. Naam, masala yaliyobakia hapa man fatatuhu rak'atani ba'da dhuhuri, yule ambaye itamkosa rakaa mbili baada ya nini? Dhuhuri, atakuwa vipi? Ni masala marefu na tarajia kwamba itatukua wakati, tutatokoma hapa. Na hili suala la mwisho la kukidhi baada dhuhuri mutlaqa tutakuja lisoma Jumatatu. Kwa hivyo leo yani hatutokwenda mbele mbio sana, kwa sababu kipande kilichobakia ni kipande cha takao makinifu. Na kama nilivyosema, masala ya ibadat ni masala yataka utaratibu na umakinifu. Tukifahamu pole pole tutaweza kutekeleza pole pole. Hatutaki kwenda mbio, tukitoka hapa tukawa hatufahamu. Sawa jamani? Naam, nafikiri tutakomea mpaka hapa. Naam,
Sasa katika hizi arba waweza kuzigawanya, Sheikh, ukaswali siku moja nne, siku moja mbili mbili.
naam, naam.
Waweza kuzigawanya tuseme, ukaswali nne siku moja, siku ya pili ukaswali mbili mbili, nne moja kwa moja.
Yani ya kwamba ukifanya zozote katika hizi shekhe hapa anasema yani yoyote, namna yoyote katika hizi zilizotajwa ukifanya wewe ajzaa imejuzu na utakuwa umepata sunna, umepata sunna. Naam,
Katika hiyo hesabu uliotoa nne nne au nne mbili, tahiyatul masjid haimo katika hiyo.
naam. Haimo tahiyatul masjid.
Kwa swali na mbili itakuwa ni sita.
Naam,
Hizi labda
kwa sababu tahiyatul masjid je ni katika ratiba? Shona, yani ya kwamba ni swala ambayo waweza kuiswali wakati wowote, hata ule wakati ambao umekatazwa kusali, wasali tahiyatul masjid na rak'atai at-tawaf, rak'a moja tawaf. Naam,
Kwenye hadithi kasema wakana idha qaraa wa huwa qaimun rakaa wa sajada wa huwa qaimun, yani ataswali kwa kusimama, akiwa hapo hapo atarukua kwa
naam, naam, naam. Ataanza akianza kusali kwa kusimama, yuwarukuu kwa kusimama, asujudu kwa kusimama, na akiwa yuwasali kwa kuketi, yani wakati wa kurukuu yuwarukuu akiwa ameketi na asujudu akiwa ameketi.
yani shekhe, kusimama kama hivi kuswali kwa kusimama,
Naam,
kama hivi ambayo tuswali kwa kusimama, na kwa kurukuu kwa kusimama ni hivi hivi.
naam, kama hivi, kama hivi. Naam, naam, naam.
Kama mfano kuna swala ni ndefu lakini sio
Tayib, naam, swala ni refu.
swala ni ndefu.
Naam, lakini sasa swala ya sunna, suala mimi naswali swala ya sunna, ushaona, kwa kusimama nkasikia kisunzi, nkasikia kisunzi au vibaya katikati ya swala, Naweza kuketi kwa sababu mwanzo ni swala gani? Ya sunna. Yajuzu mtu kusali kwa kuketi hata kama ana uwezo, naweza kuketi, lakini hivi ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume. Sawa. Haina maana je ya kwamba mtu akifanya kinyume atakuwa amekwenda kinyume? La.
Kwa hivyo hizi zitakuwa ni hasa kwa sunna za usiku,
Naam.
hizi swala hizi.
Naam, Mtume sallam, naam, ni swala za usiku,
Fanya mchana itakuwa ni khilafu.
si khilaf. Ushanfahamu, ni dalilun ala aljawaz, ni dalili ya kuonesha kwamba yajuzu. Hakufanya, lakini ni dalili, ni kitu ambacho chajuzu, kwa sababu kama nilivyosema, aslu ni sala gani? Sala ya sunna. Ukisali kwa kusimama hali ya kuwa una uwezo, una ujira zaidi kuliko ule mwenye kusali akiwa ameketi. Sawa? Naam.
Katika hii raka nne ya kablia waweza ukaswali mbili nyumbani, mbili ukaenda kuswali msikitini, ama zote ukaziswali nyumbani.
Wallahi, ilivyopokewa kwa Mtume ya kwamba ikiwa asali nyumbani, asali nyumbani akamaliza, akija msikitini aingia. Msikiti mbali, uko barabarani, ziswali msikitini. Naam.
Saudia ilikuwa ninaona jamaa waswali sunna, alafu mwenzake akamfuata na imamu akiwa
Aswali, yani yule anayeswali sunna akamswalisha ambaye anayeswali faradhi, yajuzu, haina neno, yote mbili yafaa, yajuzu, yajuzu.
chelewa,
Yani ya kwamba mtu aswali akaja akamfuata.
jamaa chelewa, jamaa swali sunna.
Naam, naam. Tayib, na masala ya jamaa tutakaosoma kuna khilaf baina ya maulama wengine, na kauli ndio yenye nguvu, nasema wasema ya kwamba jamaa katika msikiti ambao ina imam ratib ni moja peke yake basi. Akishamaliza kuswali jamaa ile, lau unkuja kila mmoja aswali kivyake au aswali nyumbani. Katika masala haya ndiyo masala yenye nguvu. Jamaa ni moja peke yake, ni ile ya imam. Ikimalizika kila mmoja aswali kivyake, ikiwa tunaingia kila mmoja aswali kivyake. Ushafahamu? Sababu Mtume alikuja akakuta watu washaswali, akaenda akaswali kwake. Naye masala inshallah tutakujaeleza, yako wazi na zina dalili, na ni suala lina khilafu. Wengine wasema iko jamaatu thania na wengine wasema hakuna jamaatu athania, lakini ya kwamba kauli yenye nguvu ni kwamba jamaatu thania katika msikiti ambao ina imam ratib la yajuz. Lau msikiti kama Ndiani safari musalla, watu waingia wasali, wakitoka wenda pale, mwaweza mkaswali jamaa. Tumfahamiana? Naam.